Ukimfananisha Pedro Gonçalves na Romain Folz ni disrespectful kabisa kabisa, yaani unamkosea adabu.
Roman Folz anakuvuruga.
Yaani Farhan ndugu yangu, hilo andiko lako inabidi uishushe au uiachieve,
Na mmepata comment nyingi sana baada ya kuliandika.
si ndio? Kwani sasa hivi mjini watu wanatafuta nini kaka? Yaani hivi kweli Romain Folz yule alienda kufungwa kule na wale jamaa anaitwa nani? Wiliete Benguela.
Malawi.
Malawi.
Watu walisafiri hapa paka Malawi.
Watu wameenda hadi Malawi, maskini ya Mungu, Costa karibia 10 ameenda kufungwa kule na timu ya ovyo kweli kweli. Lakini ukiachana hivyo, ametoka sare tayari na Mbeya City. Wakati huo pia kwenye ligi alishinda dabi, lakini ilikuwa mpira mbaya, na hata kwenye ligi tayari jamaa alikuwa na mashaka sana. Pedro Gonçalves tangu amechukua Yanga kwenye ligi amepoteza mechi gani? Kampiga Mashujaa goli 6 yule.
Sahihi.
Anagonga watu kila siku magoli mengi na anafanya anavyotaka. Zile ni plan za walimu. Lakini kingine ameshindwa kwenda katika hatua ya robo finali.
Ya robo.
Inawezekana pia labda alikutana na kundi ambalo watu wana mipango zaidi yake yeye. Mimi ningemwelewa Farhan katika eneo moja kwamba Pedro Gonçalves ni material ya timu ya taifa, sio material ya club, kwa sababu hajafundisha klabu ya mpira huyu jamaa. Alifundisha kwa muda mfupi sana Petro de Agosto, lakini yeye timu ya taifa ya Angola ndo aliyoifundisha kwa muda mrefu sana. Sasa kocha huwa anahitaji muda wa kutosha kwenda kustudy kwanza wachezaji, kuwajua wachezaji wanacheza maeneo yapi na kuanza kutengeneza mifumo kwa ajili ya kuipata timu bora.
Pedro ana muda gani toka amekuja Yanga?
Sasa hivi ana muda mzuri tu. Of course sio muda mrefu sana, lakini ana muda mzuri wa kuweza, tayari ashaifahamu timu. Na faida hasara ambayo alikuta ni kwamba alikuta timu haiko chini ya kocha ambaye tayari alikuwa anaijua, anaifahamu Yanga vizuri na falsafa zake. Kwa maana Patrick Mabedi alikuja kumsaidia Romain Folz dakika za jioni. So yeye pia ameingia kipindi ambapo Patrick Mabedi yupo ndani ya muda mfupi sana, bado hapo naye.
Ambaye bado wapo naye sasa hivi.
Kwa hiyo isingekuwa rahisi kwamba aanze kufahamu mazingira ya timu. Falsafa yake ukiangalia mara nyingi kwenye mkeka ukiwa unasoma ni 4-4-2, lakini wakianza kucheza ni 4-2-3-1, ambapo juu kule sasa ndo anabaki mshambuliaji mmoja ambaye ndio Depu. Sasa wewe angalia, Yanga hawatengenezi nafasi nyingi au sio nyingi?
Wanatengeneza nyingi sana.
Si nyingi sana.
Nyingi sana.
Yanga wanafunga magoli. Si wanafunga magoli?
Wanafunga magoli.
Depu si anafunga magoli? Nafasi zinatengenezwa. Kwa maana kocha ni mzuri. Issue ni kwamba ni namna ambavyo sasa hivi anapaswa kuitengeneza timu hiyo flexible. Farhan anamuelewa katika eneo moja tu. Huyu kocha yuko more defensive, kwa maana anapenda sana kujihami. Lakini nilikuwa namuona zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Ukiniambia eti hii ni mjaji kwenye hii mechi ya Cosmopolitan, mimi nitakuwa mwenda wazimu. Kwa sababu ukitaka kujua kuna 80% ya wachezaji waliocheza ni wale ambao huwa hawapati nafasi na wengine ni wale waliosajiliwa. Niambie senior player wa Yanga ambaye huwa anaaminika kuanza alicheza kwenye ile mechi, utampata nani? Dube mwenyewe sasa hivi haanzi 100%, lakini ukiangalia Msheri alianza jana, kulia alicheza nani kulia?
Anaanza Depu.
Kibwana Shomari, alafu kule kushoto si alicheza Boka Yao Kouassi, yes, Yao Kouassi of course.
Kulia alicheza Yao.
Baadaye Kibwana ndo alikuja akaingia tena nilimwona. Lakini mabeki wakati si ulimuona alicheza Frank Assinki akacheza na nani?
Na Mwamnyeto.
Na Bakari Nondo Mwamnyeto. Pale juu si ulimuona alicheza Damaro Kamara pamoja na nani? Na Lasini Koma. Alafu pale juu yao si ulimuona alicheza Mudathiri ya Abbas kama namba 10. Alafu winga moja si alikamata Buba Jammeh. Alafu nyingine si alikamata nani? Alishika nani? Winga nyingine alikuwa anakimbiza. Alafu juu ndo alimweka Prince Mpumelelo Dube pale. Yaani jana ukitaka kujua, alafu Depo alianza pia kwenye kikosi. Kwa hiyo Dube alikula winga moja, nyingine akala nani? Akala Buba Jammeh. Kwa hiyo ukiangalia the most wachezaji walioanza kwenye kile kikosi ya Yanga, asilimia kubwa ni wachezaji ambao huwa hawapati nafasi.
Hawapati nafasi.
So ukiniambia eti alikuwa anajidefend, ni wachezaji tu sasa wameona wamechoka, hawapati game time ya kutosha kwenye timu, hawachezi mara kwa mara, hawana chemistry na vitu kama hivyo. Alikuwa anacheza kusecure kupata hizo alama. Ndio maana alivyoona anapata alama zake tatu na anafuzu kwenda 32 bora, hajataka kuingiza wachezaji wake kwa ajili ya kuwaumiza. Ana mechi dhidi ya Namungo, alafu mara baada ya hapo anakuja kwa ajili ya dabi. So utaona namna ambavyo timu ilicheza. Sasa hivi kumjadili huyu kocha nafikiri sio sawa, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi yuko vizuri, hajapoteza mchezo wote mpaka sasa. Ndio timu ambayo hajaruhusu magoli kwenye ligi mpaka sasa. Ukiangalia tangu ameingia yeye, amefungwa magoli mangapi? Upati hiyo hesabu, sio? So hebu tuache kuwakosoa zaidi, tuwaangalie wanafanya nini kwenye ligi. Kimataifa mimi nitamkosoa, na nilikwambia kama Yanga atashindwa kwenda hatua inayofuata robo finali, kocha huyu atakuwa amehusika kwa 100%.
Nakumbuka.
Unakumbuka nilikwambia? Na watu walicomment, walifurahia sana.
Sana sana sana.
Watu wa Yanga. Unajua nilisema hivyo kwa sababu gani? Kocha alikuwa anaweka mabeki watatu wenye kaliba ya mabeki wa kati.
Mfano mechi na Rabat Morocco kule.
Yes, Job ndani, Bakari Nondo ndani, Baka ndani, alafu unamweka labda Boka, alafu baadaye Damaro unamtoa, ambaye unajua of course ana kadi ya njano, lakini ile kadi aliyoipata kwenye mazingira ambayo hata ya kufanya makosa, lakini alipewa kadi ya uongo. Unadhani kwamba Damaro asingecheza kwa discipline? Angemaliza ile mechi Yanga asingepoteza, lakini akamtoa kwa ajili ya uoga wake, na bado mechi iliyofuata hakucheza. It's better hata angeonyeshwa kadi nyekundu, Yanga angecheza pungufu.
Bora angebaki.
Yes, angebaki hata angeriski abaki, aonyeshwe hata red card, alafu Yanga wakaza, sababu anakuambia timu ikishakuwa pungufu wachezaji wanacheza zaidi ya mara mbili, kama ambavyo Simba alifanya dhidi ya Petro de Luanda, sio?
Kwa sababu kule alimtoa Damaro na huku hakucheza pia.
Na huko hakucheza, so ilikuwa ni hasara gani anaitafuta? So kwangu mimi ni uoga wake, na kwenye mechi za CAF bado yeye hajaweza kuweza kuclick moja kwa moja, ila kwenye ligi atawasumbua. Unajua kwa sababu gani? Tayari Yanga wana winning mentality kwenye ligi, wanashinda, lakini pia ni wale title contenders. Yani kila tu kombe ambalo linakuja mbele yao, wachezaji wao wenyewe kwanza ni ile fighting spirit, wachezaji wao wenyewe wanashauriana, tunaomba tushinde. Kwa hiyo kocha kazi yake ni ndogo sana kuimplement mifumo yake, lakini pia wakati ana inject ile mifumo, wakati pia akiwahamasisha tu wachezaji kidogo wameondoka. So kwangu mimi nafikiri kwa upande wa Yanga, Mabedi nani huyu Pedro Gonçalves anaweza akawapa hata taji la ligi kuu, kwa sababu Yanga wana winning mentality wachezaji wenyewe.
Pedro, kwamba wao wanaamini ni timu ambayo inatakiwa kushinda.
Yes, yani kila mechi Yanga wanataka washinde, sio kwamba wadondoshe point. Wakidondosha point Yanga wao wanahisi kama ni msiba mkubwa, hata sare. Kwa hiyo Patrick huyu kocha Pedro anabebwa sana na wachezaji wa Yanga kwa sasa, kwa sababu wao wenyewe wachezaji wanaotaka mchezo. Lakini pia kutengeneza mifumo sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo hao wengine wa wachambuzi tunaongea, wengine hatujasomea. Unaweza ukawa umesomea grassroots, kazi ya kupanga panga kodi tu ya makocha ile ya awali kabisa. Hauna leseni B. Kwa kocha yeye ana leseni, ana UEFA Pro License, anajua, amepita kwenye timu nyingi, anaelewa namna ambavyo anatakiwa. Huyu kocha ni Mreno huyu. Ukitaka kujua huyu kocha ametoka wapi, nenda Sporting Lisbon, katafute CV yake utaikuta kule. Yeye alikuwa ndo anakuza vipaji kule. Unapata vizuri?
Sporting Lisbon ya Ureno.
Yes. Sporting Lisbon ametoka watu kule kina Cristiano Ronaldo, wachezaji wakubwa kule. Kwa hiyo huyu sio mchezaji, sio kocha mbaya, ni kocha mzuri ambaye anahitaji time, na mwisho wa siku mpira ambao Yanga anajaribu kuwafundisha Yanga ni mpira wa Kireno. Lakini wakocha waliopita asilimia kubwa umeona yule Mwargentina alikuwa ni nani? Mwargentina alikuwa ni Gamondi.
Gamondi.
Nabi ni Mtunisia, sio? Romain Folz yeye ni Mfaransa. Kwa hiyo mifumo imechanganywa changanywa hapo katikati, lakini hiki chuma chenyewe kimetoka Ureno. So anataka kuimplement na kuinject taratibu za Ureno pale. Taratibu taratibu watu waweze. Lakini hata Pacome tangu amekuja huyu kocha, Pacome unajua amedrop
Kuna namna.
Kuna namna amedrop. Kwa nini? Kwa sababu ni aina ya uchezaji wake. So tumpe time tuone mko mbele ya safari atafanya nini.